Naam. Jameni, pamoja na magundi zote, kwa kuwa audio hizi zitasambaa kwa magundi zote, acheni tuwape huyo mti mzambarao katika siri kubwa sana na magonjwa yake kubwa zaidi. Moja, chugua bangu la mzambarao, toa makapi, toa maganda yake, twanga twanga hayo. Baada ya kuitwanga hazo, basi utaichova maji, itakusaidia uiroweke ilale ndani ya maji. Baada ya kulala ndani ya maji, basi kwako ni nini? Ni kuamka asubuhi na kuanza kutia tumboni. Hiyo ni moja kwa maradhi za tumbo yenye kubana. Kwa kuondoa ushetani, uichume magome yake, changa na majani zake, basi uitie mfuki. Chemsha maji jikoni, iive, ujifunikize kama mwenye kuondoa homa. Huyu ni mti wa mzambarao. Kwa ajili ya jambo, ukawa na matatizo zote, ukipenda usikilike sauti, chugua majani ya mzambarao, majani 7. Chugua majani ya mzambarao, majani 7. Kwa manuizi mazuri, basi moja, tafuna, nenda kunako unakokwenda, wewe usijali, watakusikiliza na kauli yako itasikilika. Chugua jani la pili, kwa sababu ya kuweka kichwani kwa wamama wale wenye kuwa na vitu vinawakaa kaa kichwani, hata kwa kutembea inakuwa ni kinga moja kwa moja. Unaweka kunako ndani ya mtandio wako, unafunga kitambaa chako vizuri, tembea. Ala ni shahidi kwa yale ambayo tunaongea, kwa sababu ya vile majini vinazoea kukaa ndani ya kichwa havina nafasi kwa sababu ya mti wa mzambarao. Ine, kwa wale wazazi wenye kushindwa kuzaa haraka haraka, basi chamsheni maji ya mti kama huo mnaoona pale mzambarao. Kwako ni nini? Ni faida ya kukusaidia ili ujifungue haraka. Utaanza kutumia baada ya miezi 7, unaanza kuikalia ile majani ndani ya kitambaa kama vile taji, itakusaidia kwa sababu na kutokana na mti wa mzambarao. Mzambarao ni kiboko. Mzambarao unatoa magonjwa mengi. Mzambarao unakuwa na njia nzuri sana kwa kukusaidia katika matumizi ya kimaisha. Tutaendelea somo la pili lifuatao. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.